Karibu Tuzo Online.
Novemba 3 mwaka 2022. Karibu sana, hapa ni Mivinjeni jijini Dar es Salaam. Wiki la kibabe kabisa kwenye soka. Michuano mbalimbali imekuwa ikiendelea katika viwanja tofauti. Kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa playoff ambao uliisha katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Club Africain wa Kongo wa soka kutoka kule nchini Tunisia, tayari ulimalizika pale nyumbani kwa Profesa Nabi, na hapa tunaye Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Tutazungumza mambo machache playoff ambayo ilichezwa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambao mnyama atakuwa pale katika uwanja wa Lit Stadium kule Singida. Pasi milioni, mambo vipi?
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto. Nipo kama kawaida, balozi wa Grand Care, sina pressure yoyote, niko fire, niko moto. Niko moto kama zile wanasema Simba Tela, kama Simba Tela yani, pasi na shaka yoyote nimekamilika. Kama unavyoona kaka yako, nipo, sina pressure yoyote, moto kama kawaida, mzee wa Simba Ulaya.
Bana, ukitazama wenzako ambao wamevaa zile jezi za kijani na njano leo wana huzuni kubwa sana. Wewe mbona kama una furaha kabisa? Ni swala la kitaifa lile.
Nalijua, nalifahamu, nalielewa vizuri. Kwenye mashindano ya kimataifa mimi nilikuwa niko nao sana siku zote na nini, nilikuwa naombea dua kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini nafikiri Mungu ndo taratibu zake na mipango yake, ndio jinsi ilivyo, jinsi walivyojipanga wao. Kwa hiyo mwendelezo wao ndo haya kilichotokea, lakini sijafurahia kivile watani nao kutolewa. Yani imekuwa wanatupa kazi kubwa sana sisi kuendelea kujulikana barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Imeniuma sana Kitanzania. Kitanzania imeniuma, lakini katika kiutani wa jadi ndio hivyo, wamevuna walichopanda kakaangu.
Kusema mbivu na mbichi zimeanza kufahamika, nyinyi kimataifa ni kama mmezoea, na labda nyie tupeni siri, mnafanya nini kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu mnaonekana mkifanya vizuri zaidi kushinda Yanga?
Sana sana ni viongozi wetu. Ukiangalia CEO wetu Barbara Gonzalez Madegree, ukiangalia Master Plan Try Again na wenzake wote, mwenyekiti wetu Mangungu, wapenzi na wanachama Simba Sports, maana yake mara nyingi sisi huwa tunamtanguliza sana Mungu mbele. Na ile kumweka Mungu mbele ndio kama hivyo unavyoona Mungu anatupa muonekano mzuri kama tunavyoona. Na tutoka mbali sana, tulikuwa tukienda ugenini tunapigwa tano, tunapigwa tano. Wao kazi yao kubwa ilikuwa ni kutucheka na kutukebei. Walikuwa wakija wageni wanawapokea hapo uwanja wa Mwalimu Nyerere. Sisi vile vitu vilikuwa vinatuuma sana, tukiona mtu anampokea mgeni, anampa mbinu mgeni, oh, sio vyumbani msilale, sio msiingie, msifanye nini, mtafanywa hivi na hivi. Kwa kweli vilikuwa vinatuuma sana, lakini sisi wana Simba slogan yetu ni kumweka Mungu mbele, na hichi ndo Mungu alichokuwa ametupa. Viongozi wetu walipata kuelewa vizuri, wakatuletea wachezaji wenye ubora kana kwamba yani ndio haya yanaonekana. Maana nimegundua ili ufanikiwe lazima uwe na wachezaji wenye hali ya ubora, wenye hali ya ubora. Ndio siri kubwa sana sisi Simba Sports kuendelea kupanda ndege kama kawaida au aeroplane. Ndio tumezoea kupanda aeroplane. Hii style tena kupanda matembele tulishaachana nayo muda mrefu kaka.
Sasa tutarudi kwenye ubora wa wachezaji hapo. Mmoja mjadala mkubwa uliokuwepo ni kipindi kile kuhusiana na vyeti kwa maana vya Mgunda, Pep Guardiola mnene, lakini dhidi ya Profesa Nabi mwenye cheti cha UEFA Pro na Mgunda. Mbinu za Mgunda zimeonekana kufaa zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Nabi wapi anafeli kwenye michuano ya kimataifa?
Siwezi kumwongelea sana, nafikiri yeye mwenyewe tu ameshindwa kuzipanga karata zake vizuri, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa tulishawahi kukutana naye nafikiri kama mechi mbili na zote tulishawahi kumpasua nafikiri kama kwenye hii mashindano ya kimataifa tushakutana naye sisi ule pale na timu ile hali kipindi kile ndio cha corona nafikiri kile pale timu ilishacheza pale Lupaso hapo bila mashabiki na tukapata matokeo.
Mechi gani za
Kwa hiyo nafikiri tu yeye mwenyewe tu kama mwenyewe na wachezaji wake, hata ukiangalia wachezaji wao mimi sijauelewa wachezaji waliokuwa nao hawajitumi, hawachangamki, yani
kikosi cha thamani, lakini kile
ndio kama samani ni kwao kwenye klabu bingwa, kikosi chenye thamani ni chetu sisi, na ndio maana tuko kwenye hatua ya makundi kama unavyoona. Kikosi chao kweli kina thamani kwa maelezo yao, na kikosi chenye thamani mara nyingi kinajulikana jinsi kinavyoonekana pale uwanjani. Sasa sisi na wao ndipo hapo mbele ya safari kitajulikana ni kikosi gani chenye thamani. Kwa hiyo siwezi kumwingilia kivile, imeniuma mimi, imeniuma matokeo aliyopata kwa kweli sikufariji.
kwa umeumia kabisa.
Yaani nimeumia nikiwa kama Mtanzania, sijali.
Ulitazama ule mchezo?
Yaani nimetazama mwanzo mwisho, nilikuwepo kwenye runinga moja kubwa tu nimetulia.
Maeneo yetu haya ya Epo, maeneo ya Epo ya Mivinjeni hapa nimetulia plan B, nikaangalia game sikulizika na matokeo yale. Nilitaka mtani apenye, lakini nilitaka apenye kwa ushindi wa magoli mengi.
Unadhani wapi alifeli sana mtani kwa zile dakika 90 ulivyozitazama?
Nilivyoangalia ni wao wenyewe tu wachezaji, nafikiri wakujua umuhimu wa wale mashindano, wa kuchangamka kama wachezaji wetu jinsi wanavyochangamka. Na ni basi tungekuwa kama miaka ile ya zamani tungewazima tu hata wachezaji wawili watatu kama kipindi kile tulivyowapa Monja Liseki, kuna Shaban Ramadhani.
Yaani kwa maana mngewazima kwenye mashindano.
Ndio maana yake si wangevaa kwa mfano kama Fili yule pale angekuwa amevaa jezi tu labda kama mchezaji wao wale wangejua, au Chama angekuwa amevaa jezi tu mchezaji wao, au Okla Fumigation Machine wangejua, wasingejua, au Asmani Sako Papeli Propeller Machine wasingejua. Kama tungewavalisha jezi wangejua ndio wachezaji wao, wangepata matokeo basi. Tungewatafutia hata ile sura ambazo zimefanana fanana na wachezaji wao ambao wanaelewa, lakini matokeo yake ndio kama vile ubora wa wachezaji wao ndio ulipowafikisha tu pale kaka.
Unataka uniambie kama ingekuwa Simba anacheza ule mchezo wa jana mngepata ushindi?
Hilo inaeleweka. Sisi Lupaso mara nyingi huwa tunapatendea haki, na ndio maana siku zote nalia sana Lupaso tuwekee sanamu lile la Benjamin William Mkapa, na nimesikia mama ameelekea China, watengenezaji wa uwanja wale ni wa China, kwa hiyo tutatuma ujumbe kwa mama aongee na Wachina wale kana vipi watutengeneze sanamu la Benjamin William Mkapa lije pale Lupaso, kwa sababu sisi Lupaso huwa tunapatendea haki, hatujawahi kufeli hata siku moja. Tuko kamili gado kakangu, tuko kamili mno. Simba tunajiamini mno, tuko kamili gado. Simba kuambia kaka kama Simba tela vile ilivyochangamka tuko vizuri.
Sawa, ukiachana na ligi kuu ambayo kwa saizi mnazidiwa point na Yanga kwa maana gap la pointi 3, ni kama ameshajihakikishia kabisa kwamba ubingwa tena utauchukua tena msimu huu.
Sawa sawa, sisi target yetu kubwa sana kwanza ni kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwenye makundi tulikokwenda tunaangalia tunafika wapi, lakini tukifika stage ya ligi tutajua tunaendaenda wapi, lakini target yetu kubwa sana sasa hivi kwenye mashindano haya ya klabu bingwa ndio tunakuumiza sana kichwa, na nafikiri tarehe 9 tunacheza Singida, tutakwenda Singida kama kawaida nikiwa kama balozi wa Grant. Kuna jamaa wengine ndugu yangu nawashukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, wale jamaa wanajiita Obedi wale, Obedi Motors Car. Wale jamaa wamesema niwe balozi wao, kwa hiyo nitakuwa nawakilisha, kwa hiyo sina pressure aina yote. Hawa jamaa wako vizuri sana Obedi Motors Car, wameniambia niwe nao. Wao shughuli zao kubwa ni mambo haya magari gari, sikutaka gari kutoka nje, sikuleta wapi, ndio shughuli yao kubwa sana. Wako Lumumba hapo gorofani, hawana baya wala nini, wana moyo mweupe kama tishu. Kwa hiyo na hakika naweza nikapata gari ndogo ya kwenda na kurudi kwa ajili yao kakaangu, sina pressure yote. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, na nikiangalia habari ya ligi namna hii, kwa vile akili yetu wote kubwa sana, si unajua Juma Mgunda Guardiola mnene anajua jinsi ya kucheza mechi zetu za ligi hapa, anajua kucheza mechi zetu za kimataifa pasi na shaka na yote. Nachoambia wana Simba tusiwe na pressure na yote, kama kawaida kichwa cha nyoka kibebi mzigo wenyewe analielewa. Na kwenye mashindano yetu ya kimataifa, mzee wangu wa Kispika Ahmed Ally Nicolaizer, Kispika kama kawaida kiweke standby. Sisi ndo wazee wa Kispika. Tena safari hii tutapiga Kispika alafu tutafute sehemu nzuri ya kula miogo. Tunataka safari tunacheza Kispika huku tunakula miogo. Kispika huku tunakula miogo. Ndo zetu yani miogo iwe mingi, tunakula miogo, hata kitaka mogo mbichi, mogo wa kuchemsha, mogo wa kukaanga kama na kachumbari, huku na Kispika tu kaka. Sisi ndio wenye asili ya miogo kakaangu.
Mkaribisha na Harris sasa kwenye
Yule siwezi kumwingilia, hawezi kula miogo, yule anakula mabaga baga yule. Yule hali miogo watu wachie sisi hapa wenye mahaba na timu yetu kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo, tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani kakaangu.
Asante.